Prosper, mbona unakaa umetulia hivi?
Eh.
Kwani kazi leo imeisha mapema aje?
Leo nimechangamka, si unajua inakuanga na bidii.
Ala.
Eh.
Mpaka saa hii masaa hata haijafika ile saa ya kutulia. Mbona una kazi yangu unauma njaro hivi?
Ah, mimi unaona nikiamua kufanya kazi, nafanya na bidii, nachangamka.
Mhm. Okay.
Eh, saa hii nimemaliza.
Sasa nikuulize, sijai kuuliza hii swali lakini nataka kuuliza leo.
Eh. Eh.
Kwa wakati ya hii siasa ya Kenya, wewe unachagua huko upande gani kisiasa?
Aha.
Yaani chama yako ni gani?
Najua na mimi hii mambo sikuwa naifuatilia sana, lakini juzi ndio nimeanza kuifuatilia.
Mhm.
Nikaona kuna watu wawili hapa wameweza.
Ndio.
Na watu wamenibamba sana.
Nani na nani?
Kuna huyo anaitwa Raila Amolo Odinga, kuna mwingine anaitwa William Ruto.
Oh, huyo ni Azimio. Oh, huyo ni UDA.
Eh, hao watu wawili mimi ndo na support.
Ah, kwani una support watu wawili? Kwa huwezi kuwa na chama mbili bwana. Kwani Prosper wewe umetoka wapi bwana?
Eh?
Kwani uelewi kwamba chama ukichagua moja ndio huyo ndio rais, huyo ndio governor, alafu wao hivyo tu, lakini huwezi chagua watu wawili kuwa president. Ushaisikia nchi inaongozwa na rais wawili?
Hapana, lakini hawa jamaa wamenibamba. Mimi hata saa hii wakiniambia niamue, mimi nitasema mmoja akuwe president, mwingine akuwe vice president.
Mhm.
Eh.
Prosper wewe bwana. Mbona wafurahisha hivi bwana?
Eh?
Huwezi kuwa vice president ambaye wa chama ingine. Kama ni azimio inalete president na inalete vice president wake. Huyo president atachagua vice wake, vice president.
Yaani hawa jamaa hawashikani, mbona naona ni wanatoshana nguvu, sio wako kwa chama moja?
Hapana, kila mtu ana chama yake na kuna watu wake, si ndio?
Eh.
Hizi ni chama mbili tofauti.
Hai.
Hizo ni farasi mbili, ndio tunaelewa mbili, lakini kila mtu ana wafuasi wake.
Eh. Hai.
Hauwezi chagua wote wawili, lazima mmoja aingie president na ndio achague naibu wa rais wake.
Sasa hapo si watatumiza kweli? Hapo wangeshikana wale watu wawili na vile wako na nguvu na vile wanaweza kazi.
Ah, watashikana vipi na kila mtu anataka kukalia ile kiti?
Wangeweza jo.
Kila mtu anataka kukalia ile kiti. Ile kiti bwana ni muhimu, kila mtu anataka ile.
Kila mtu anataka kuwe president.
Eh,
Sasa si waelewane tu, mmoja kuwe president, mwingine akuwe vice.
sasa hii mahali imefika ni debe tu, tarehe 8 August hiyo tu kuwekelea, we uwekelee tiketi yako hapo, yani kura yako hapo.
Yaani mmoja akiwa president, mwingine hatakuwa vice.
Ah, no, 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 no.
Hai.
Haiwezekani, hata kwa nchi zingine haijaiwezekana.
Na vile nilikuwa nimewapenda wazee.
Umewapenda ndio, kama umewapenda watu wawili ni sawa, lakini mmoja tu kati ya roho yako itaamua ni mmoja ndiye atakuwa president.
Eh. So nikienda kuwapigia sitapigia wote wawili.
Ukipigia wote umeharibu, inaitwa kuharibu kura, utakuwa umechoma hiyo, imeenda ime spoil, inaitwa spoil vote, yani imeharibika ile kura yako, kwa sababu umesema sitaki huyu, nataka huyu, ama nataka wote wawili, umeharibu kura.
Haya. We.
Hmm?
Hai.
Prosper.
Nani sasa ndaamua nani hivi?
Hmm? Tengeneza decision, make your own decision ya kusema kwamba nimeamua ni huyu ni wa Azimio ama nimeamua huyu ni wa UDA.
Eh?
Unaamua chama moja na una roho yako inaridhika. Au hata kama unawapenda wapende tu, lakini roho yako iridhike tu, ni mmoja umepata,
Mmoja ni UDA, mwingine Azimio.
ni Azimio. Eh, ndio
Eh. Hai. So chama moja ndio inafaa kuwa serikali.
moja ya serikali ni Azimio saa hizi tunavyosema, hiyo ni serikali ndio iko na yule Uhuru Muigai Kenyatta.
Eh. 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 Uh-huh.
Hii ingine UDA ni iko na naibu wake rais, lakini yeye ameenda sasa ni kwa ile inaitwa iko inaitangwa nini ile political party, yeah.
Eh. Political party.
Sawa sawa, ndio inaitwa UDA.
Eh.
Sasa yuko kwenye serikali yako kando, yeah.
Eh. Wah.
Kwa hivyo unafaa kuamua.
Ndaenda nifikirie, unajua mimi sikufuatilia kwanza wakianza kampeni zao, mimi nikisikia mtu alisema atafanyia watu vizuri, huyo ndo nitachagua na mimi.
Ehe. Okay, unafaa kufuata mtu ako na manifesto.
Eh.
Yaani unasikiza, ah, huyu kweli ako na vibe. Wale wa vijana wa siku hizi wanasema ako na vibe, vibe yake imenishika.
Vibe eh. Imenishika.
Sasa ile manifesto ni kwamba nawatengenezea mabarabara, sijui stima, nawawekea huko ndani ndani ile last mile, sijui ndawafanyia nini mabohol, mavizima vya maji, mwache kupata shida, takataka ndaokota kwenye hii town na kuweka mahali mzuri kwa dump site ambayo ni mzuri, sio kama ile zinawekwa kwenye town ambazo zinachafua mazingira.
Eh. Eh. Eh.
So vitu kama hizo.
Eh. Lakini wote nilisikia waliwahi kuwa tu kwa uongozini wa si tutajua tu kuna kazi maybe waliwahi tufanyia.
Sawa, kama washaifanya, tunataka tusikize.
Nilisikia wote waliwahi kuwa manaibu.
Kila mtu anataka kitu inaitwa track record.
Eh.
Utuambie ulifanya nini ulipokuwa rais ama ulikuwa naibu, na pia kama ulikuwa governor utuambie ulifanya nini kwa hiyo county, mabawa ya maji nini, hizo vitu zote zinaitwa development.
Ulikuwa yeah. Eh, naibu. Ulifanya nini? Ndio tumwamini?
Ni gani ulifanyia wananchi? Hiyo ndio wananchi wanataka kusikia development, yani ujenzi gani ulifanya, maendeleo gani ulifanya kwenye mtu wa kawaida, huyu mwananchi huyo wa kawaida amefaidika.
Eh, si ndio?
Mimi ule mama wa kwenda kuchota maji jerrycan ameenda kilomita ngapi? Huku Masaini tunaelewa mambo ya shida ya maji, ameenda kilomita ngapi kupata maji?
Mifugo yake imeenda kutafuta nyasi wapi? Kwa sababu wakati wa kiangazi unafaa kuletewa hay na serikali inawaambia okay, ama kuwafunza kuzingira mashamba ili nyasi imee uweze kukata ile hay. Naona jinsi watu wa agriculture wanafaa kuwafunza jinsi ya kulima.
Eh.
Naona wakipali kukinyesha.
Alafu niulize swali lingine. Kuna hawa watu wanasema tu watu wa Nairobi ndio wanachaguanga. Sisi na sisi tukichagua tu kura zetu zitafika huko.
Kila eneo bunge kama Kajiado, Nakuru, Mombasa, hizo kura zote zitakusanywa zote, zitahesabiwa kwa ile polling station.
Eh. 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 Zitakusanywa. Eh.
Alafu zitakusanywa zote ziwekwe elektroniki, zitumwe wapi? Zitumwe Nairobi, mahali kutakuwa na tallying center. Tallying center ni mahali ya kuhesabu, kuleta kura zote pamoja.
Eh.
Alafu sasa hapo ndio wataamua ya Kajiado ni wamesema huyu hivi hivi hivi, president wamepatia 200,000 hivyo, lazima itahesabiwa mpaka ifike mamilioni.
Eh. Eh. Eh.
Alafu ule atashinda atakuwa declared the winner, ama atakuwa ametangazishwa kuwa amewinner, ameshinda hiyo siku.
Yeah. Ameshinda hiyo siku.
Na ameshinda na chama gani?
Ameshinda chama gani?
Ndio. Kati ya zile farasi mbili.
Ah. Au sasa mimi hata mimi sasa naenda kuwafuatilia vizuri. Naenda nauliza watu, hata mimi naenda kwa TV kila siku nikuwe naangalia wanasema watatufanyia nini.
Nini? Ndio.
Wakisema huyo mwenye anasema atatufanyia vizuri, huyo na mimi ndo nachagua.
Sera tu, sera zake. Ndio, chagua mtu ambaye ako na sera.
Mimi nilikuwa nafikiri wote wako pamoja.
Hapana.
Mmoja atakuwa president, mwingine vice president.
Hapana, hapana, hapana. Haijawezekana hiyo. Hiyo kama uko kwa chama ingine, kama chama ni moja mnasikizana, huyu anakuwa vice president, huyu anakuwa president.
Eh.
Lakini kama mko chama tofauti, haijaiwezekana.
Eh. Mmoja amesema ni Azimio, mwingine UDA.
UDA.
Okay.
Ndio.
Hata mimi naenda kuwasoma vizuri nisikie ni nani na mimi nitachagua.
Ndio. Sawa sawa, Prosper.
Eh, lakini umefanya vizuri. Umenichanua.
Masomo ni mzuri. Saa ingine mimi sikuwa najua, mimi najua tu unafanya kazi kwa hii compound yangu, nikijua ati kwamba wewe unaelewa kwamba tunaenda uchaguzi na unajua president ni wa nani unachagua na chama ni gani.
Umenichanua by the way. Eh. Haya haya. Unajua sisi wa kazi ya mikono hapa tunafikiri makura ni za watu wa huko town tu.
Ah, hapana, kura mpaka hata wafanyikazi hiyo siku tunawapea ruhusa tarehe 8 mwezi wa kila wako na ID, kama bora uko na kitambulisho utaenda upange laini na utaamka mapema kwa sababu laini itakuwa foleni itakuwa ndefu.
Eh. Kila mtu yeyote ako na ID. Eh. Eh. Okay.
Kwa hivyo kila mtu anatakiwa apige kura kama kuna ID over 18 and above na ni Mkenya na kuna hiyo, na wale wa Kenya ambao wako diaspora pia wao watapiga.
Eh. Eh. Hayo. Eh. Watapiga pia?
Wale ambao waliregister huko diaspora watapiga pia kura wakiwa ng'ambo tu, watapiga kura.
Eh. Wakiwa ng'ambo tu. Wenye wako America diaspora.
Inaitwa kura ya diaspora. Yeah, diaspora vote itahesabiwa pia hiyo.
Okay. Vote. Okay.
Wale wa Kenya ambao wanafanya kazi kule, lakini ni ako na ile inaitwa dual citizenship, ako ni Mkenya na bado anaishi kule Amerika ama ya UK ama nchi hizo zingine.
Huko. Okay. Anaishi huko nchi zingine.
Ndio, ndio, ndio.
Eh. Oh, umenichanua.
Kwa hivyo kura ni muhimu sana.
Umenichanua sana. Eh, hata niende kusoma saa hii hata.
Okay.
Hata siku hizi nitakuwa nachukua gazeti na mimi kila siku.
Saa ingine nakupatia gazeti hata wewe unaelewa nini inaendelea Kenya.
Eh, nasoma na mimi kitu inaendelea.
Ndio usipotee, usipotee ndugu yangu.
Eh, lakini gazeti naweza soma, kizungu nilisoma.
Oh, shule ulienda?
Eh.
Ah, kwa hivyo unaelewa hii Ah, hiyo ni mzuri.
Eh, kizungu najua naweza soma. Ni vile tu mambo ya siasa nilikuwa naachia nasema ni ya wanasiasa, lakini hii time imefika ni yetu sisi na sisi wananchi.
Hiyo ni muhimu. Hii kitu inaitwa elimu ni kitu muhimu sana.
Eh, ya muhimu.
Muhimu kabisa. Sasa naona nimekunufaisha sasa hivi.
Hai kitu. Ai saa hii na mimi nimejisikia ni mtu.
Ehe. Asante.
Asante sana.
Haya, tuonane.
Nimeshukuru.
Haya, enda nyumbani vizuri na kesho uamke urauke kazini.
Eh. Asante.
Asante.
Haya.
Bye.
Asante.